The only place ambao unaweza ukapata info pamoja na mastori yote ya kiburudani yanayo happen ndani na nje ya nchi. Everybody knows kwamba ni kupitia Stories za Town ya Global TV Online. Yeah, that's how we do. Karibu tena kwenye Stories za Town and I'm going by the name of Isri Mohammed. Na leo kwenye Stories za Town I got a very good news kwa wadau wa muziki, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla ambao kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunapiga magoti kwa ajili ya kumwombea basi Hawa aweze kupona. Everybody knows kwamba Hawa alikuwa anasumbuliwa na tatizo ambalo lilikuwa linamsababisha kwenda hospitali kutolewa maji almost kila wiki, na baada ya watu kumzongazonga Diamond Platnumz na nini na nini kwamba ulifanya kazi na Hawa, Diamond akaamua tu kuchukua hatua moja ya kuhakikisha kwamba anasimamia jukumu zima la kuhakikisha kwamba Hawa anapata nafuu au anapona kabisa. Na kwa kulisimamia hilo, tunakumbuka kwamba meneja wa Diamond Babu Tale aliongozana na Hawa pamoja na mama yake mzazi Hawa kuelekea kule nchini India, ambapo ndipo sasa matibabu yanapofanyika. So kupitia ukurasa wa Instagram, Babu Tale leo ametujulisha kile ambacho kinaendelea kuhusiana na matibabu ya Hawa. Na Babu Tale ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema asante Mungu tumefika salama India na tumefanya vipimo vyote upya salama, na jibu lililotoka kwa wataalamu kwa asilimia 95 hawajaona tatizo linalohusiana na ini kwa mgonjwa, ila ni moyo ndio uliokuwa unapelekea mgonjwa kujaa maji mwilini. Hivyo basi kutahitajika kufanyika upasuaji mkubwa ambao utakuwa na uangalizi mkubwa wa wataalamu, then wametuhakikishia baada ya hapo mgonjwa atapata nafuu na inawezekana hizo asilimia 5 zilizobaki itakuwa poa na tatizo la ini halitokuwepo. Kikubwa tunaomba mtuombee dua na msiache kumuombea pia Diamond Platnumz apate nguvu ya kuendelea kumsaidia, kwa maana kutoa ni moyo. Tale akamalizia kwa kusema kwamba kikubwa sana naomba TUMUOMBEE Hawa cause anaingia kwenye upasuaji mkubwa na hii ni hatua ya yeye kuwa salama. Mungu tusimamie. Babu Tale alimaliza hivyo kwenye post yake ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na pale chini kwenye comment muona comment ya Diamond Platnumz ambayo ameandika inshallah Mwenyezi Mungu atamsimamia. Lakini pia Vanessa Mdee ameweka emoji za kuashiria kwamba tuko pamoja na Hawa kwenye kipindi hiki kigumu anachopitia, na tuna imani kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. So iko ndo ambacho nilikuwa nacho leo kupitia Stories za Town ya Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi?
Naam.
Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka. Eh, obe.
Hapana mzee.
Kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?